Yaani watu wanaona kama mimi sistahili kuoa, sistahili kuwa na mke mzuri. Ni hatari.
Hivi hizi comment umezipokeaje kwanza?
Mimi nimeshazoea vitu, nishavizoea.
Wanasema Mama Niza amekuonea huruma.
Huruma gani sasa? Duniani kuna mapenzi ya huruma siku hizi, wewe thubutu.
Au Mama Niza amefuata hela.
Hela gani sasa? Mimi Niza nimekutana naye mimi sina kitu. Yaani mimi mke wangu nimekutana naye mimi sina kitu. Yaani nina zero kabisa.
Sisi tunaokufahamu zamani tunaelewa, ila sasa watu wa Instagram ndo hawaelewi.
Exactly. Nyinyi ambao mnanifahamu vizuri, mnajua kabisa mimi mke wangu nimekutana naye kwenye haso ngumu.
Ndio.
Nakumbuka mimi mke wangu mimi na historia naye kubwa sana. Nakumbuka mimi kuna nyakati nilikuwa hela ya kula sina. Sina kabisa hela ya kula. Mke wangu anaenda ananiibia chakula kwao.
Eh bwana.
Anaweka kwenye hotpot, alafu anavaa kitenge, anaficha kitenge hivi, ananiletea chakula geto.
Afu uje umchiti.
Kuchiti ni vitu ambavyo vina no, kuchiti ni vitu ambavyo vinaweza vikatokea, anaweza akachiti.
Pimbi tutakupiga. Yeye, wanawake waga hatuchiti.
Lakini swala la kumwacha mke wangu hilo ndo halipo.
Pimbi, rekebisha kauli, wanawake bwana hatuchiti bila sababu. Yaani ukiona amekuchiti ujue wewe ndo umesababisha.
Okay,
Najua watu watanichamba, lakini hiyo kauli.
basi nikwambie tu usitegemee chiti.
Asante.
Kwa hiyo
Sitaki kabisa kuona mwanamke analia yule. Amepita na wewe.
kabisa kabisa. Kwa hiyo mke wangu mimi amepita kwenye mapito mazito sana.
Ndio.
Kwanza amenikuta nimefulia, nina kajina jina lakini nimefulia kweli kweli.
Jina bila hela.
Akajina lakini kapo kapo kale kakupita pita tu ka upepo upepo kwamba huyu nani?
Ndio.
Nani?
Pimbi huyo.
Pimbi huyo. Kwa hiyo watu wanachukulia poa, huyo Pimbi hana jambo.
Watu wanakulia poa.
Kwa hiyo mke wangu kapita kwenye mapito mazito na mimi na akaweza kunivumilia vitu vingi sana ambavyo nikisema watu wataelewa kwamba huyu mwanamke kwangu hajafuata hela wala hajafuata umaarufu. Ilikuwa ni mapenzi ya dhati tu.
Hivi uli I say, tueleze kwa situation ilikuwaje wakati ndo unamfuatafuata pale.
Nilienda kushuti sehemu. Nilichukua kwenye location nilikuwa nimeenda kushuti nyumba. Sasa nilipoenda kushuti kwenye ile nyumba ndo nikakutana naye. Kwa hiyo nilipokutana naye mistari ikaanzia hapo.
I say, na yeye alikuwa msanii.
No, yeye sio msanii, ala hapendi kabisa hata mic hata kimsogelee.
I say. Ilichukua muda gani mpaka yeye kuja kuingia kukaa kwenye line?
Miezi kama 8 au 7 hivi.
Yote anakuzungusha mzee, upo tu.
Nilizungushwa hatari. Kwanza kuna sehemu nilikuwa nakaa ni karibu na kwao. Aliniambia, yani wewe ili mimi nije nyumbani kwako toka ukakae mbali.
Ndio.
Nilihama kwenda kukaa mbali ili nimpate tu aje.
Nakupenda wewe.
Nimpate tu. Kwa hiyo nikahama nikakaa mbali. Nilipokaa mbali hajaja.
Kwa alikupata.
Unajua ni mwanamke fulani hivi ambaye dini imemkaa sana.
Okay. Ni Mkristo.
Mpole, yani Mkristo.
Sasa wewe si Muislamu ndugu yangu?
Amebadili dini sasa, amenifuata mume wake.
Sasa hivi amekuwa Muislamu.
Amekuwa Muislamu.
Okay, sawa sana. Kwa mpaka sasa hivi mmeshapata watoto wangapi?
Tuna watoto wawili, mimi na watoto watatu.
Na wewe una watoto wangapi? Okay.
Na mwanamke nilikutana naye huko kwenye mapito huko.
Sasa yuko wapi tena? Mbona hukumuoa?
Yupo anaishi na anaendelea na maisha yake. Nimeshakwambia tulikutana kwenye mapito huko.
Mapito ya ujana.
Haya ujana. Nikapata mtoto mmoja na yeye tukashindwana, kila mtu akaishi maisha yake.
Okay.
Lakini baadaye ndo nikampata Mama Niza ama Diana Kaimela.
Mama Niza. Kwa watoto wako wamechanganyika jinsia ama?
Wamechanganyika. Mtoto wangu wa kwanza ni wa kiume. Sasa hivi yuko standard 2.
Okay.
Na mtoto wangu wa pili ni wa kiume pia ambaye yeye saizi yuko baby, na huyu wa tatu yeye bado ana miezi 8.
Bado mdogo.
Anaitwa Naya. Kwa hiyo wa kwanza Tarik, wa pili anaitwa Niza, wa tatu anaitwa Naya.
Okay. Okay, hiyo safi sana jamani. Mliokuwa mnadhani kwamba mke amemuonea huruma, jamani sio kweli.
Yaani wasee, nimesoma zile comment.
Mimi nilikuwa napita huku nacheka.
Kwanza nilimpa mke wangu. Kwanza ndo picha ya kwangu niliyopost ambayo inanihusu mimi yenye comment nyingi na likes nyingi, ile picha ile.
Aise. Wabongo wako bita sana.
Bana, watu wametiririka comment. Kuna muda nilisoma comment mpaka nikamsusia simu mke wangu, nikamwambia hebu soma.
Aliposoma yeye akasemaje?
Alikuwa anacheka tu.
Kumbe ogopi eh?
Hamna. Mwanzo alikuwa anawajibu.
Alikuwa anajibu kupitia akaunti yako.
Akaunti yake mwenyewe, ana akaunti yake ambayo ana jina lake la pekee, yani haja isiwe no ya follow mke wangu hataki hivyo vitu.
Okay. Si utaje sasa wamfollow. Hataki ama unaogopa kuibiwa?
Kwa sababu hataki, kwa sababu hata hilo jina aliloweka la Insta Sio jina lake, kaika jina la kupita pita.
Ni Fekero account. Ah, kwa ajili ya kupekua pekua, kucomment.
Kupekua pekua, kucomment.
Muhimu sana hiyo Fekero, unajua.
Haya ni muhimu.
Kuna watu wanakutrigger hasira zako mpaka wanakutrigger tena, lakini sasa kuwajibu na akaunti yako ya brandi na kwa mieyusho inabidi utafute Fekero.
Kwa hiyo mke wangu alikuwa anaenda anawajibu. Sasa mimi sinajua huyu ni mke wangu anawajibu. Kwa hiyo anamwambia bana achana nao. Mwanzoni ilikuwa inamuuma.
Alikuwa hajaelewa ustadi.
Wewe mwanamke huyu akufuate wewe, ufupi huo. Yaani wewe ufupi huo mwanamke akupende kabisa kabisa, akuzalie. Kafata hela huyo, kafata ustawi. Mke wangu alikuwa anaumia sana. Anaumia.
Hivi mimi nataka kujua, mtu akikuongelea wewe kwamba yani kama anakutukana kwamba wewe ni mfupi, yani akikuongelea hivyo maumbile yako, wewe huwaga unajisikiaje?
Me, I'm proud of.
Okay.
I'm telling you. Sijawahi kuumia kwa mtu kukashifu maumbile yangu. Nilikuwa naumia long time ago, by that time sijajua advantage ambayo Mungu kanipa kwenye ufupi wangu. Wakati nasoma, nilikuwa naumia. Kwanza mtu alikuwa akiniangalia mara mbili hivi, anakutana na tusi zito. Na sasa naweza nikaa nilikuwa natembea hivi cha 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 cha. Sasa nikiona mtu kageuka mara ya kwanza naweza nikamkaushia kamezea mate. Akigeuka mara ya pili, kwa sababu unajua at least sasa hivi nimenenepa, nimejaa, ujue inasaidia mtu kuona huyu mtu mzima. Sasa kuna muda nilikuwa mwembamba, alafu nimevaa za sekondari kama mtoto kabisa. Sasa nikipiga hatua zangu na uniform zangu za sekondari, mtu anaangalia, huyu kavaa kama kuvaa kama fashion tu au yuko sekondari kweli? Sasa mtu akinipiga jicho, alafu ule mtembeo wangu, unajua mtu mzima mtu mzima, ule mtembeo wangu wa kudunda kujiamini, mtu anaangalia mara mbili anageuka, akiangalia mara mbili anambia, pumbavu, unaangalia vitu gani ambavyo ni vya ajabu hapa? Matusi alikuwa matusi mengine siwezi kuyasema kwenye media hapa.
Hasira.
Matusi mazito mazito kweli kweli, anatambulia tusi zito. Kwa hiyo nilikuwa natukana sana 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 sana. Na unajua mimi kitu ambacho pia kilikuwa ni faraja kubwa sana, wazazi wangu na ndugu zangu ambao wamenizunguka walikuwa hawaninyanyapai. Yaani wanaishi na mimi kama vile wako na toru mwenzio, wako, yani, kama wako na toru mwenzio tu.
Kawaida wao
Kwa hiyo ndugu zangu nimeishi nao kwa upendo sana, pamoja na wazazi wangu walinipenda sana na bado wananipenda mpaka kesho. Kwa hiyo ile pia ilipunguza mimi kujisikia vibaya. Lakini nikitoka nje ya nyumbani sasa yale macho ya watu yale, mpaka kuna muda ilikuwa siwezi kutembea nikanyoka hivi. Nikitembea lazima nitaangalia huku, nitaangalia kuna nani ananiangalia. Kuna nani ananiangalia anacheka. Matusi mazito mazito. Sasa nilivyoanza kufanya sanaa, nikafanya sanaa, nikaona watu wanapendelea kile kimo changu kwenye sanaa yangu. Nikaona kumbe hiki kimo changu ni advantage.
unique cast.
Yeye ni unique cast, kitu cha kipekee. Alafu nikikutana na watu wananiambia, yani wewe bana una cast ya pekee yako. Yani cast yako uingiliani na mtu.
Haina ushindani.
Haina ushindani. Nikisikia vile nasema, kumbe hii advantage hii. Nikakutana na Mungu amlaze mahali pema kwa kweli. Mmoja wa watu ambao walini inspire lakini kwenye sanaa wakati naingia, na walinipa moyo, na mmoja mtu alinikalisha chini alafu akaniambia huu ufupi wako ni advantage kubwa sana. Ni watu wawili, mmoja ameshatangulia. Wa kwanza alikuwa ni marehemu Mzee Jengua. Aliniweka chini akaniambia, wewe ni mwigizaji mzuri, sio kwamba huna kipaji cha uigizaji, unacho, lakini wewe una advantage kubwa kuliko sisi. Advantage ulionayo ni kwa kimo chako. Kila mtu haamini kile kitu unachokifanya kutokana na kimo chako, lakini pia kutokana na kimo chako kila mtu anatamani kukuona kila wakati. Alafu wewe unaweza ukaplay kama mtoto, unaweza ukaplay kama baba, unaweza ukaplay kama kijana, unaweza ukaplay kama mzee. Una character zote unaweza kuzivaa. Yani wewe ni full package kwa kifupi. Kwa hiyo marehemu akaniambia anza sasa kujitengeneza. Na kana nionyesha njia, kana wachukua wale akina huko wa Nigeria wale klipu zao ananionyesha. Ananiambia unaona hao? Unaona wanavyopita? Unaona, angalia hapa, angalia hapa. Hebu usiwaige, ila pita kwenye mipito yao, ila usiige. Basi mwingine ni bado yuko hai, Kingwendu. Kingwendu yeye historia yake ni kubwa kwa sababu alinikuta tangu niko Kigoma. Yeah, kwa hiyo akanikuta akaniambia, bana wewe ni mwigizaji mzuri, kimo chako hicho na nini na vitu kama hivyo. Wakati huo mimi mziki nimeuweka kwenye,
Ah, wewe ulikuwa mwanamuziki before ya kuwa mwigizaji.
before kuwa mwigizaji nilikuwa naimba. Baba Levo nimeimba naye sana. Kundi moja.
Na sisi
Mlikuwa mna bendi?
no, tulikuwa kwenye kundi moja. Yaani unajua makundi kama TMK vile. So tulikuwa na kundi letu. Watu wa Kigoma watakuwa wanaelewa. Tulikuwa na kundi letu linaitwa Cape Town People. Kwa hiyo tumeimba imba sana na nilikuwa naimba. So Kingwendu ndo alikuja akaniambia, wewe unaimba sana lakini huku kutakuchelewesha bwana. Wewe nikikuangalia ukiwa mwigizaji unatoka haraka sana. Kwa hiyo nikaanza kubadilisha mindset yangu taratibu, nikaanza kupenda uigizaji, nikaanza kufanya kwa sababu Kingwendu ni mtu mkubwa na ameniambia.
Kwa sasa mlikuwa
Kwa hiyo nikaja nikagundua sasa kumbe huu ufupi ni advantage kubwa sana. Kupitia kwa Kingwendu, lakini kupitia kwa marehemu Mzee Jengua. Kwa hiyo nikaanza sasa kuwa serious. Na nikajikubali, nikapokea ule ufupi wangu sasa. Nikasema sasa kumbe natakiwa niupokee huu ufupi wangu.
nipimbe nao.
Nivimbe nao. Kwa hiyo nilivyopokea nikaanza kuvimba nao. Riziki zikaanza kuterereka.
Ukamanifest kwamba nitakuwa tajiri. Hela hizo hapo.
Kutana na watu wananiambia we tajiri bwana, hujajigundua tu.
Ndio. Ndio.
Ukijigundua we ni tajiri tu.
Hiyo ni kweli.
Yeah. Kwa hiyo nikaanza sasa kujigundua sasa.
Sasa mlikuwa mnaimba nini na Baba Levo?
Nyimbo amna, muziki ya Bongo Flava.
Nyimbo gani? Bolingo? Tupe kidogo bwana. Hatujai kusikia.
Umeshawahi kunisikia bwana?
Wapi?
Umeshawahi kunisikia?
Wapi?
Katoto kamevimbisha, ukikacheki kametunisha, kishuzi kimekatoka, hata fuso kana fungasha, madokta wanatamani kukadunga dunga sindano, barabarani kakipita jarigari zinagongana, katoto kamejaza hipsi na pisto, gobore kwake ni mwake.
Ndio. Wewe. Okay. Hatari. Alafu ndio hiyo miondoko ya Baba Levo unajua. Umo umo.
So tulikuwa kwenye kundi moja.
Okay. Kwa pengine sasa hivi na wewe ungekuwa naye Wasafi angekushika mkono ukaimbe huko.
No, unajua tuliachana muda mrefu na baadaye mtu akishafanikiwa anabadilika badilika kidogo.
Ama mliachana muda mrefu sana? Alikutangulia.
Alinitangulia na
Maana na wewe sasa hivi ushafanikiwa ndugu.
ya by that time sasa nazungumzia.
Okay.
Yeye alitangulia. Kwa hiyo unajua ukipiga simu mtu apokee, ukifanya hivi apokee, ya nani mwanao?
Oho. Ishaumana.
Nikaona siku moja akaja kule Kigoma. So unajua tena mtu ashakuwa mkubwa kana anavimba nini. Naambia we, yani we Mea, jina langu Mea. Yaani we Mea hutaki kukaa huku Kigoma bana. Unatakiwa uje town. Hebu chukua namba zangu hizo hapo nitafute basi. Naambia hapo kila ukimtafuta nipo kwenye show Zanzibar. Kila ukipikia yuko na kina Juma Nature. Kila ukimtafuta nipo zangu Mbeya na show.
Wakati huo una umri gani?
Nilikuwa niko nasoma, niko form 4. Ya nadhani miaka 18 hivi, 17, something like that. Kwa hiyo nikimtafuta kona kona zinakuwa ni nyingi. Nikaamua kupiga chini. Nilivyomaliza tu form 4 tu, nikasema sasa hapa mwendo mdundo. Nikakanyaga na mimi Dar es Salaam. Nilivyompigia nikamwambia niko Dar es Salaam, akaona sasa huyu bwana huyu ndo kaja sasa.
Hawatakaki.
Kwa kona zikawa ziko nyingi. Namshukuru Mungu nikajitafuta mwenyewe kwa upande wangu. Lakini mimi nilimuelewa, sikumlaumu.
Yeah, sasa hivi ndo unaelewa kwa ilikuwaje.
Ilikuwaje? Kwa sababu naelewa alikuwa na jina lakini hela hana. Kwa sababu na mimi nilivyoanza kupata jina ndo nikagundua unaanza kwanza kupata jina na bado hujawa na hela. Baadaye ndo unaanza ushatengeneza jina, ndo unaanza sasa kutengeneza njia ya kupata hela kupitia ile jina lako. Kwa baadaye nikaja nikasema nilikuwa namlaumu bure tu. Jamaa alikuwa na jina lakini hela ilikuwa ya nilimuongelea yeye na macha wengine.
Na machawa wengine. Maana yeye ameamua kujiweka kwenye position ya uchawa.
Nikaona amejibu haka nako haka.
Sasa kumbe mna historia yenu mnajuana.
Ya, tuna historia, tunafahamiana, tunajuana vizuri.
Sawa sawa.
Haya mambo mengine ni ya mjini, utafutaji tu.
Kuna issue gani tumeiacha kuongea?
I think nothing else.
Sawa, namaliza. Haya, neno la mwisho kwa mashabiki wako wa movie na kama wa mziki wanataka uendelee, na kwa nini usiendelee na mziki bwana?
Wakae mkao kula soon, very soon.
Okay. Alafu uko next level pale nyumbani.
Wakae mkao wa kula.
Konde Gang nyumbani.
Unajua sikutaka kufanya mziki kwa sababu nilijua kabisa huwezi kushika vitu viwili wakati kimoja tu hakijafika na akija kufikisha sehemu ambapo wewe unapafikiria. Kwa hiyo nashukuru Mungu sijafika katika yale mafanikio with 100%, lakini hapa nilipofika namshukuru Mungu. Naweza nikafanya jambo watu wakajua Pimbi kafanya jambo. Kwa hiyo sasa hivi nina mikakati. Nishaingia studio tayari, nimetengeneza nyimbo za kutosha.
Studio gani?
Ziko tofauti tofauti. Muda ukifika nitatangaza.
Rayvanny kwa kudandia collab usuni.
Ana kolabo yake naye.
Hatari.
Mkao wa kula tu.
Tunaisubiri.
Kwa hiyo nishatengeneza nyimbo zangu almost kama 6, nataka nitengeneze nyimbo 10 and then baada ya hapo ndo nitaanza kuachia sasa taratibu taratibu.
Wadau wa muziki nadhani
Kwa hiyo mashabiki zangu ambao wanapenda fact, mashabiki zangu wa Huba huko mnaomtambua kama Alpha ya, kwa hiyo mkae mkawa kula, naingia kwenye mziki very soon.
Basi mimi nashukuru sana kwa time yako.
Shukrani sana.